Neno ambalo natamani tushirikiane siku ya leo lina kichwa kulijua na kuliishi kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kulijua na kuliishi kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Amen. Hapa duniani kuna moja kati ya mawili unalifanya: au unaishi kusudi la Mungu kwa ajili yako, au uko hapa duniani unazurura tu. Muulize jirani yako, wewe unafanya lipi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama huliishi kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani, wewe unazurura. Amen. Au unagusa maisha ya wengine na uumbaji wa Mungu kwa ujumla na kile ambacho umezaliwa kukifanya, au wewe ni mtalii tu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa baraka katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unaweza ukawa mzigo kwa jamii. Amen. Unapoliishi kusudi la Mungu la kuumbwa na kuzaliwa kwako, utafanyika baraka katika jamii. Kuna kitu utakuwa unaongeza kwa wanadamu. Lakini kama unaishi nje ya kusudi, wewe utakuwa liability, utakuwa shida na tatizo kwa wanadamu wengine. Swala la kusudi, vijana, ni swala la muhimu kuliko unavyoweza kujua. Swala la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ninachokufundisha, ningepata mtu mimi wa kunifundisha nilipokuwa umri wako, ningekuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuendelea kuishi maisha huku tunapapasa papasa wakati tumeumbwa ili tuje tufanye kitu fulani. Hujakuja kufanya vitu vingi, umekuja kufanya kitu fulani, kitu one. Kwa Mungu hamna kitu kama multitasking. Hakuna. Kwa Mungu kuna kitu umezaliwa kufanya, na ukikipata ukaanza kukiishi, utaishi maisha yaliyoshiba sana. Sasa kila muumbaji na kila mzalishaji, au kila mzalishaji, muumbaji namaanisha creator, mzalishaji namaanisha manufacturer, anaumba au kuzalisha